Karibu sana ndani ya Ayo TV leo ikiwa ni Mei 5, 2023, na kuletea taarifa kwa umma ambayo imetolewa na ofisi ya mtendaji wa Taifa Group. Huyu ni Bwana Rostam Aziz. Napenda taarifa hii ni nukuu kama ambavyo imeandikwa. Naanza. Mwenyekiti mtendaji wa kampuni za Taifa Group, Rostam Aziz, anapenda kuhakikishia umma kwamba hana uhusiano wowote na asingependa kuhusishwa kwa namna yoyote na mtu anayejiita Kigogo katika mitandao ya kijamii. Sambamba na hilo, ndugu Rostam Aziz hakubaliani na tuhuma kadha wa kadha zisizo za msingi wala ukweli ambazo huyu bwana amekuwa akizielekeza kwake binafsi na wakati mwingine kwa viongozi wa serikali na watu wengine kadha. Hatua ya mtu huyo kufuatilia kazi za kampuni yetu ya Taifa Gas na wakati mwingine kupongeza utendaji wake kazi haipaswi kuonekana kwamba Taifa Gas inafahamiana naye au pengine kumtumia. Ikumbukwe kwamba wakati fulani mtu huyo huyo alipata kumjeruhi ndugu Rostam na mke wake wakati ule wa mlipuko wa COVID-19 kwa kuandika taarifa ambazo baadaye zilikuja kubainika hazikuwa na ukweli wowote. Kwa sababu hiyo basi, mwenyekiti wetu yaani ndugu Rostam Aziz anawasihi Watanzania wanaotumia na kufuatilia mitandao kuzingatia misingi ya utu, uwajibikaji na kuwa makini na yale wanayoandika au yanayoandikwa huko, pia kupuuzia uzushi na uongo unaoenezwa mitandaoni. Mara kadha kumekuwa na taarifa katika mitandao za kuua na kufufua watu zinazotengenezwa mithili ya hadithi za kufikirika za Alfu Lela Ulela na wakati mwingine kuwatuhumu watu kwa wizi, huku wengine wakitengenezewa waonekane ni malaika. Haya ni mambo ya kukemea kwa nguvu zetu zote. Mwisho wa kunukuu taarifa iliyotolewa na ofisi ya mwenyekiti mtendaji wa Taifa Group Mei 5, 2023. Hii ni Ayo TV. Nilikuletea taarifa hii mimi ni Pasco Absalom Mwakyoma. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu yote ya kijamii. Jina ni Millard Ayo.